Hapo mwanzo tulikuwa mkinifahamu kama Rhino King na majina mengine, lakini leo nitangaze rasmi kwamba mimi si mwimbaji wa nyimbo zinazohusu kuitukuza au kuisifu dunia au kuwasifu au kuwatukuza watu na wanadamu na viumbe vya aina yoyote, zaidi ya kwamba mimi ninamwimbia aliyeniumba, ambaye ni chanzo cha mema na mazuri, aliyeumba yote na vyote, lakini mema na mazuri peke yake. Kwa hiyo na washukuru sana waandishi wa habari. Leo ni siku ya kipekee kabisa kwa kanisa halisi na kwa uzao halisi na kwa uumbaji wote, kwa sababu aliyemuumba kila mmoja katika ulimwengu huu alikuwa hajawahi kusifiwa hadharani. Ukisikiliza nyimbo zote, tunasifia wanawake zetu, tunasifia marafiki zetu, tunasifia mali zetu, tunasifia mambo mazuri ambayo yalikuwa yakitupendeza sisi kama mwili, nafsi na roho na asili. Lakini moyo ambao ni chanzo halisi mwenyewe hatujawahi kumwimbia chanzo halisi kuanzia tangu chanzo, hajawahi kuimbiwa. Kila alipewa nafasi ya kumwimbia na kumtukuza chanzo halisi ambaye ni muumba wa yote na vyote, hakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru yeye kwa sababu ametupatia fursa na nafasi hii ya kuweza kumwimbia, kumsifu na kumtukuza wazi wazi kwa nyimbo za sifa. Mimi sijaokoka, mimi nimekombolewa. Kukombolewa na kuokoka ni tofauti, kwa sababu kwa mimi ninavyofahamu, anayemuokoa mwenzie naye ana hatihati ya kuzama, kwa sababu anayeokoa hana uwezo wa yani naye pia anaweza kaokolewa, lakini anayekomboa ni mwenye uwezo wa kumiliki, sio? Unanielewa? Kwa hiyo mimi naamini nimekombolewa, na si kwa sababu mimi nilitaka, si kwa sababu mimi niliamua, si kwa sababu mimi nilifikiria. Hapa kwetu kwenye lugha ya kikanisa tunasema ni uheri, yani ni upendeleo ambao muumba ameweza kunipendelea, kwa sababu muumba yuko kwa wale wanaotenda kwa haki. Kwa hiyo as long as unatenda kwa haki, muumba yuko upande wako na anafanya kazi ndani yako. Kwa hiyo kukombolewa kwangu mimi, muumba ndio anajua, mimi siwezi kuelezea. Ni kwamba mimi nilijikuta tu namtafuta aliyeniumba baada ya kuona kwamba hakuna kitu ambacho kila kitu nimeshakifanyia dunia. Nilifika hatua mbaya sana ya kuweza kujitangazia kufa. Sio kutangaziwa, nilijitangazia kufa mimi mwenyewe. Sio, unanielewa? Ni namna gani ambavyo nilikuwa nimechoka maisha. Sio, unanielewa? Ni namna gani ambavyo tuseme, yani dunia ilikuwa imeniweka mahali ambapo hata mimi mwenyewe sielewi kwamba nina thamani gani hapa chini ya hapa juu ya nchi. Kwa hiyo namshukuru aliyeniumba kwa uheri huu ambao alinipatia yeye mwenyewe. Kwa hiyo sikuokoka, amenikomboa kwa sababu nilikuwa sina uwezo mimi wa kuweza kujitetea kwa namna yoyote zaidi ya upendeleo wake.